Furaha, furaha, sasa hivi tutoke. Furaha, furaha, sasa hivi tutoke. Furaha, furaha, sasa hivi tutoke. Mwalimu kwa heri, kwa heri. Mwalimu kwa heri, kwa heri. Tunakwenda zetu nyumbani. Mungu akipenda tutaonana. Furaha, furaha, sasa hivi tutoke. Furaha, furaha, sasa hivi tutoke. Msikilizaji wangu, huu ni wimbo wa darasa la kwanza shule ya msingi Kimanzichana, Mkuranga, Pwani ya Tanzania mwaka 1983. MwAnA kWeTu akiwa darasa la kwanza akiwa na wenzake kadhaa anaowakumbuka ni Muhammad Kinimrusi na Tatu Muhammad, wakiimba kwa mwalimu wao saa 5 kasoro ili warudi nyumbani, maana walikuwepo shuleni tangu asubuhi ya siku hiyo. Njaa zikiuma, wanatamani kurejea nyumbani kwenda kula viporo. Huu wimbo unakumbukwa na MwAnA kWeTu Disemba 2025, huku mwaka huu ukipunga mkono wa kwaheri ya kuonana, hautarudi tena, kama ilivyo vigumu kwa MwAnA kWeTu kurudi tena darasa la kwanza kukutana na wenzake kadhaa aliosoma nao.
Sitting by the door one morning, looking at the children going to school, man. Then I thought about the ones in the street, moving up and down, nowhere to go, no education.
Naweza kusema msikilizaji wangu kuwa hii ni kumbukumbu ya MwAnA kWeTu inayomjia akilini mwake tu wakati anaugubika mwaka wa 2025 na kugubua mwaka mpya wa 2026. Kumbuka, kinachogubikwa ni vigumu kugubuliwa. Haya mambo ya gubika gubua yana habari zake, yana hekima zake.
No children, why do you have them? If you really don't want no children, ma, why, why?
Wakati MwAnA kWeTu anatafakari hii gubika gubua, simu yake mara ikaita. Akaipokea na kuzungumza na vijana wake kadhaa ambao walikuwa wakifanya maandalizi ya kufungua shule. Vijana hawa wawili wapo sekondari, mmoja yu shule msingi. Kila mmoja akaongea lake katika simu hii. Kisha kijana mmoja akauliza swali hili kwa MwAnA kWeTu: baba, tofauti kati ya judge na justice ni nini? MwAnA kWeTu akalipokea swali hili kwa mikono miwili kisha kutoa jibu lake.
Asking them to fill up his glass. His mother is kissing on another man.
Jaji ni neno la jumla linalomrejea afisa wa mahakama anayesimamia kesi katika mahakama ya ngazi ya chini au ya juu, na justice ni cheo cha au heshima inayotolewa kwa majaji waandamizi, majaji wakuu wanaokaa katika mahakama ya juu kabisa kutoa hukumu. Kwa kifupi, justice wote ni majaji, lakini si majaji wote huitwa justice. Jina hilo linataja ngazi, heshima na mamlaka ya wanayohudumia. Mazungumzo ya simu yanaendelea hapa. Albert Adeladius Makwega, kijana wa MwAnA kWeTu wa kidato cha tatu, akasema hapa tulikuwa tunabishana, je, justice sio jaji? Sasa tumepata majibu, asante.
Maswali haya yalisababishwa na ugeni wa Justice Rehema Kerefu, jaji wa mahakama ya rufaa ya Tanzania, aliyewatembelea vijana wa MwAnA kWeTu Disemba 27, 2025. MwAnA kWeTu akawauliza vijana wake hawa, mbona hamkupiga picha na Justice Rehema Kerefu? Vijana hawa wakajibu, mzee, tulitaka tuombe tupige naye picha, lakini mzee, Justice Rehema Kerefu yule ni mheshimiwa sana, tukahofia. MwAnA kWeTu alipotambua hili alizungumza na mkubwa hapo nyumbani ambaye ndiye aliyopokea ugeni huu na kuelezwa kweli Justice Rehema Kerefu alitembelea hapo nyumbani. MwAnA kWeTu kimoyomoyo akaonea gere vijana wake kwa kuupokea ugeni huu mkubwa wakati wa sikukuu. Jamani, kumbe nimekosa ugeni huo mkubwa. Kwa kuwa simu ilikuwa na sauti ya juu, vijana hawa walijibu kwa pamoja wakisema, kweli mzee, umeukosa ugeni. Aliyekuwa anaongea na MwAnA kWeTu katika simu hii akauliza, je, MwAnA kWeTu anamjua Justice Kerefu? MwAnA kWeTu akajibu, namjua kwa sura yake katika vyombo vya habari, ni mama mmoja mweupe hivi mweupe hivi. Pia najua hata kesi zake kadhaa alizotoa hukumu mahakama ya rufani. Miongoni mwao ni ile ya kurejea kesi ya Salam Ndwete, yani yule kijana anafahamika kama Scorpion, ambaye picha yake ilikuwa inatumika katika matangazo fulani hivi ya kilevi fulani. Halafu kuna kesi moja ilikuwa ya kampuni inayouza nadhani matairi makubwa ya migodini, ya magari ya migodini. Ilikuwa inapinga kulipa kodi fulani na pesa nyingi. Justice Kerefu na wenzake waliamuru kampuni kulipa hiyo kodi mara moja.
Iwe mame takuaga mame nane iwe naiya. Iwe mame nitukuia mio mimae. Otateni mio mima iwe nila wa mchanga iye nani. Mio mima mame ni ya wa mchanga iye nani. Kuna ngoma hele nani. Iye mame naumia. Iye hotate mio mima. Hotate mio mima. Onane. Emame nitukuia mio mima. Iwe mame nitukuia mio mima. Otateni mio mima iwe nila wa mchanga iye nani. Mio mima iwe ni ya wa mchanga iye nani. Kuna ngoma hele nani. Mame naumia. Iye hotate mio
Mazungumzo haya yaliendelea kwa muda, mara mvua kubwa ikaanza kunyesha pahala alipokuwa hapo MwAnA kWeTu. Hivyo basi wakawa wasikilizani katika simu hiyo na huyu ndugu. Kuona hivyo, MwAnA kWeTu akaamua kuikata simu hii kisha kuyaweka mazungumzo haya ya jioni hii katika makala haya unayoyasikiliza msikilizaji wangu.
Emauti usambala. Emauti usambala. Kaka ibula takuwa ibula takuwa. Iwe kaka iwe takuwa iya motie kaka e.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? MwAnA kWeTu kwa makala haya anawatakia makarani wa mahakama wote nchini Tanzania, mahakimu wote nchini Tanzania, majaji wote nchini Tanzania, majustice wote nchini Tanzania heri ya Christmas na mwaka mpya huu tunaoanza wa 2026, ambapo heri hii inatolewa na MwAnA kWeTu kutokana na ugeni wa Justice Rehema Kerefu kuwatembelea vijana wa MwAnA kWetu nyumbani kwao Disemba 27, 2025. Ugeni huu umefanya MwAnA kWetu kuwakumbuka watumishi wote wa mahakama ya Tanzania na kuwapa heri hizo. MwAnA kWetu anatambua kuwa kwa mwaka wa 2025 ametayarisha makala 74 zenye maudhui juu ya mahakama ya Tanzania, na haya makala unayoyasikiliza msikilizaji wangu ni makala ya 75, huku makala hizo kila moja ikiwa na makala zingine tatu, yani ni makala ya sauti, makala ya maandishi na makala ya video. Jumla kuu ya makala zote alizotayarisha MwAnA kWetu juu ya mahakama ya Tanzania ni makala 225. Kama alivyosema, makala ya sauti, makala ya video na makala ya maandishi. Makala zote hizo ni zawadi ya MwAnA kWetu kwa mahakama ya Tanzania, na hii ni maalum kwa heshima ya Justice Rehema Kerefu aliyewatembelea vijana wa MwAnA kWetu Disemba 27, 2025 Lushoto mkoani Tanga. MwAnA kWetu kwa makala haya ametayarisha wimbo maalum kwa Justice Rehema Kerefu pamoja na mumewe ambaye ni mpiganaji mstaafu wa jeshi letu la wananchi Tanzania. Wimbo huu ni maalum kwa familia hiyo. Wewe msikilizaji wangu unapata bonus ya kusikiliza wimbo huo.
Ndoto nilizokwisha ziota tukiwa wawili, mimi nawe, tulipendana tukafunga ndoa tukitabasamu, mimi nawe. Ndoto nilizokwisha ziota tukiwa wawili, mimi nawe, tulipendana tukafunga ndoa tukitabasamu, mimi nawe. Oh yeah. Ndoto nilizokwisha ziota tukiwa wawili, mimi nawe, tulipendana tukafunga ndoa tukitabasamu, mimi nawe. Ndoto nilizokwisha ziota tukiwa wawili, mimi nawe, tulipendana tukafunga ndoa tukitabasamu, mimi nawe. Nilipoamka nilicheka sana, kumbe ndoto ile ya uongo. Nilipoamka nilicheka sana, kumbe ndoto ile ya uongo. Nilipoamka nilicheka sana, kumbe ndoto ile ya uongo. Nilipoamka nilicheka sana, kumbe ndoto ile ya uongo.
MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu yule ni mheshimiwa sana. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Burning bright, I fight a blood to signal to the sky. I see the wonder, there's a message get to you. Jungle life, you're far away from nothing. It's alright, you won't be so. Take a chance, leave everything behind you. Come and join me, won't be sorry. It's easy to survive. Jungle life, we're living in the open. All alone, like Tarzan's boy. Hide and seek, we play alone. We're rushing across the forest, monkey business on a sunny afternoon.